KP. KP.
Naam.
Kwa nakuita muda wote unisikie ama?
Hapana.
Umeshapika chai?
Namalizia kuosha vyombo afu naenda kupika chai.
Kwa kuosha vyombo muda wote toka ulivyoamka unaosha vyombo tu mpaka sasa hivi saa 2 bado hujapika chai, unaosha vyombo tu. Sasa nyanyuka, acha hivyo vyombo kwanza. Pika chai, ninywe, alafu ndo uendelee kuosha hivyo vyombo vyako. Na ukimaliza hapo jua kabisa kuna nguo za kaka yako uzifue. Tunaelewana? Naomba unyanyuke sasa hivi.
Ila nilikuwa naomba kwanza nimalizie kuosha vyombo afu ndo niende.
He? Naomba upike hivyo vyombo unavimaliza saa ngapi? Kama toka saa 12 mpaka sasa hivi saa 2 upo na vyombo viwili tu humo ndani kwenye beseni. Amka upike chai, usinilegeze sauti mimi. Wewe vipi? Wa kiume kaza. Pita haraka. Na ive mbwa wewe. Mwanzie chai.
Aligaga,
Niambie Chao.
mbona unanipita kana kwamba unijui au hujawahi kuniona?
Mawazo tu.
Sijakuzoea hivyo. Wewe haupo hivyo. Kwa nini umebadilika sasa hivi? Kwa nini umekuwa hivyo? Nimekukosea nini kwani?
Hujanikosea kitu chochote Chao. Ila hayo mambo ya zamani hebu achana nayo.
Au kwa sababu ya yule mkeo?
Nafurahi kwa sababu unajua nimeoa. Ndio maana nakwambia hivi. Naomba mambo ya zamani tuachane nayo.
Hapana, mimi siwezi. Kwa sababu uliniahidi, uliniambia nikusubirie.
Chao. Mambo ya zamani mama achana nayo. Wewe utabaki kuwa kama marafiki.
Marafiki?
Sasa ya. Naomba tubaki kama marafiki. Alafu pia naomba niondoke.
Ali, tafadhali.
Naomba ni hapa, mimi naomba niondoke.
Aligaga, tafadhali. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nimetembea tembea nimeikuta hadithi. Hadithi ya nimetembea tembea nimeikuta hadithi. Hadithi ya mama oh. Hadithi ya mama oh. Mama mkulima ngangwa njiwa mfanyakazi kaomba njiwa kama sina mzazi usingejua mkulima kaomba njiwa mfanyakazi kaomba kama sina mzazi.
Ah, Chao.
KP, karibu.
Sawa.
Karibu. Ndio hiyo kalia. Karibu tushone nguo.
Asante.
KP,
Naam.
mbona umepoa hivyo? Shida nini?
Mimi niko sawa.
Lakini sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo. Hem, niambie shida nini?
Mimi niko sawa.
Kwa unataka kuniambia unajisikia vibaya?
Naumwa.
Hivi unajua KP nakuelewa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na naomba uniambie tu shida nini?
Unajua Chao, acha tu nikwambie ukweli, kwa sababu mficha malazi kifo humuumbua. Nadhani unajua kama mimi pale nyumbani naishi na shemeji yangu.
Ndiyo.
Unajua hivi leo asubuhi ya leo shemeji yangu kanishikisha dodoki kunioshesha vyombo, nikiwa bado sijamaliza hata kuosha vyombo kanipa nikapike chai. Chai sijamaliza hata kupika, kanipa mlundo wa nguo za kwake na za kakaangu, kitu ambacho kinanichanganya sana akili yangu. Wakati mimi nilijua labda kufika kwake pale inaweza kuwa ukombozi baadhi ya kazi.
Pole maskini wewe.
Unajua kwa nini nimekuja hapa kwako? Wewe ndio rafiki yangu sana, ambaye kila nikiwa na huzuni unanisaidia. Kilichonileta hapo kwako nikutaka unisaidie, nifanye vipi ili niweze kumwepuka. Unajua sometimes huwa nahisi labda nikifanya fujo ndo tutaheshimiana labda, lakini bado nakumbuka kwamba ni mke wa kakangu na sitakufanya hivyo.
Ni kweli KP. Huwezi kugombana naye kwa sababu ukiachia kuwa shemeji yako, yule ni mkubwa kwako. Kwa hiyo da, hivi kaka yako anajua kuhusu haya?
Hata kakaangu sijui amekutana nini, kwa sababu kila ninapomwambia anahisi kama mimi ni mbaya, nataka kumharibia yeye ndoa yake.
Mbona kama hiyo ni ngumu. Ila rudi tena, kakae naye chini kaka yako na umuelezee. Huenda kaka yako akiongea na shemeji yako, shemeji yako atajirekebisha.
Unayosema ni sawa, lakini unajua nini Chao, ngoja niende nyumbani nisije nikachelewa kwenda nikazua makubwa tena zaidi ya haya.
Wewe tena umekuja sasa hivi, sasa hivi unataka uondoke. Kwanza siku hizi kuja kwetu hutaki, ukija ndo kama hivyo umepoa.
Nasema unajua sometimes mwenyewe unazingua mpaka sasa hivi toka muda nimekuja hujapika hata ugali.
Tumeshakula na tumeshasahau mbona.
Kwa basi siku nyingine nadhani nikija nitakuwa nimewahi nitakula chakula ulichokuwa umekiandaa.
Karibu nakukaribisha.
Haya, poa.
Mdogo wangu, wewe una shida gani?
Ndio kaka, nimekuita, lakini nahisi hiki kitu ambacho nataka kukuelekeza haitakuwa ni rahisi sana kuniamini.
Kwani una shida gani?
Kaka, unajua kaka, mimi na wewe tumeishi kwa amani sana.
Alafu mbona unalia?
Hapana,
Hebu usilie. Yaani wakati unanielezea usilie, hebu ongea.
maisha hapo nyuma tuliishi kwa amani sana, na nilizania labda atakapokuwa shemeji amekuja amani itazidi kuongezeka, lakini nimekuwa ni mtu wa kujuta kwa nini shemeji umemuoa.
Ila mdogo wangu nakujua, isiwe ikawa wewe ndo mkorofi kwa unamsingizia shemeji yako kwa sababu humpendi.
Hapana kaka, naosha vyombo, nafagia uwanja, naenda kutafuta kuni, na ninazidi kuongezewa tu idadi ya nguo za kufua.
Ila sawa, mimi nitajaribu kuongea naye. Nitajaribu kuongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Umesikia?
Sawa
Kupunguza kulia.
sawa,
Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitaongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Sawa? Usilie sasa. Kwa kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa?
ndio kaka, nimekuelewa.
Basi sawa. Wife. Ila usijali. Sawa? Hebu ngoja kwanza niende ndani. Mengine tutaongea baadaye. Unaelewa?
Adamu.
Vipi?
Oya mwanangu. Oya mwanangu, nimekaa zangu tauni nasema oya nikirudi tu lazima ile nikae kwanza na mwanangu nimuulize habari fresh.
Safi mwanangu, kwema?
Fresh mwanangu, naona ile unavimba tu sasa hivi mwanangu yani. Vipi?
Fresh kabisa.
Unaona ile sasa hivi unazidi kutuna tu mjini.
Si unajua mwanangu mambo yetu ya nyumbani kule lazima uingie ukachimbue visiki ili mwili ujazie kidogo.
Nakubali mwanangu. Oya mwanangu, nimekaa zangu matauni nafikiria nasema wewe mwanangu ile cha damu nini nikirudi lazima nimchukue.
Yaani hapo hapo na mimi ndio nilikuwa nasubiria jibu kama hilo. Yaani na mimi unipeleke huko. Haijalishi wewe mwenzangu unaenda huko unapendeza.
Yaani nikwambie kitu. Mimi mwanangu nimepiga zangu madude kule nini makazi nikasema huku sio kama nyumbani, ushaelewa eh? Nikasema ni hapa nikirudi kuna jambo langu hilo moja, nikasema ni ile nikija naliweka fresh nini alafu nikirudi namchukua mwanangu naingia naye.
Si mambo ndo hayo mwanangu.
Wewe nakukubali sasa mwanangu.
Sasa sikia mwanangu.
Niambie.
Unajua mwanangu mwanamke wangu ashaolewa.
Wewe unazingua mwanangu Adamu. Tena unazingua hivyo unanitoa kabisa kwenye njia mwanangu yani.
Mimi nipo serious mwanangu, wala sio utani.
Wewe Adamu ujue, wewe mwanangu hivyo. Tena wewe mwanangu hivyo yani sio mtu wa kuongea ongea maneno kama haya hapa alafu mwanangu mimi nakuamini hivyo.
Yaani mwanangu sio matani. Wewe ni mshikaji wangu, siwezi nikakwambia mambo ya uongo. Mimi ni serious. Goma limeshaenda.
Damu mwanangu juu habari mzito hivyo hiyo. Sio unanipa tu wepesi wepesi tu ile baba hapa. Oya sio hivyo mwanangu.
Mimi nakumbuka kabisa kipindi kile tupo maskani kule, nilikuwa nakwambia, baba chukua goma hilo. Unasema nitachukua. Leo hii limeshaenda.
Oya mwamba gani huyo kwanza kazingua mwanangu yani.
Si huyu hapa wanamuita mzungu huyo.
Mzungu ule barobaro alitoka zake town au vipi?
Ndio huyo huyo sasa.
Oya mwanangu kaingia naye wapi yule mwanangu yule?
Mimi sijui alipoenda naye.
Oya mwanangu ananitia hasira ujue mwanangu. Mimi nimetoka zangu huko ile mwanangu sasa kwa ile fur. Ushaelewa? Yaani nimekuja kwa sababu yake tu nisema namaliza nakausha na kuchukua mwanangu nenda tunapasua tunarudi kuja kumalizia mwanangu.
Nishachelewa. Tangia zamani mimi nilikuwa nakwambia
Wewe mwanangu je, umenichanganya ujue mwanangu au vipi? Sema baridi mwanangu. Mimi naingia zangu home napumzika kidogo tu alafu mwanangu niache mimi mwenyewe yani mwanangu. Mimi namaliza kila kitu yani. Mimi nimeacha kuoa Pemba uje nimemchukua mtoto ile fresh tunapendana hapa kuja kuniingilia kwenye mambo yangu. Baridi mwanangu.
Mimi muda mrefu nakwambia chukua goma hili, lakini haukunisikiliza. Goma limeshaenda. Haya bwana, ngoja mimi niende na mishemishe zangu.
Ah, wewe Chede. Haya ni vipi sasa? Ah, kama kawa harakati vipi? Ah, tambo mwanangu leo nikasema ngoja nikucheki. Fresh vipi lakini ukicheki? Nafurahi kusikia hivyo ndugu yangu. Hamna, sio kukimbia wala nini. Mimi anytime nitakuwa hapo. Hebu samahani nakupigia simu dakika zetu.
Mimi nikajua umeondoka, kumbe umekaa hapa unakaza kuongea simu na hivyo vimalaya vyako, si ndio?
Niambie wewe. Kwa hiyo unaona muda wote mimi nikiongea na simu naongea na mwanamke.
Utajijua mwenyewe, ongea nao usiongee nao juu yako. Sasa sikiliza, umefanya la maana kwanza ulipokuja ondoka. Humo ndani kuna nuka. Unaelewa maana humo ndani kuna nuka? Kuna nuka, yani nguo zako wewe na huyo mdogo wako kuna nuka humo ndani kama jalalani. Cha kufanya, chukua ndoo, kachote maji, mje kufua nguo zenu.
Kwa majukumu yako mke wangu umesahau.
Hey! Majukumu yangu? Yaani nimetoka kwetu kuja hapa kufua? Samani, sicho kilichonileta.
Basi sawa mke wangu, usichukie. Sawa mimi naenda. Ila usichukie.
Fanya uende. Maana ndani kuna nuka. Nenda. Tusafishie humo ndani, maana ndani kuna nuka. Mkaka mzuri unapendeza, yani ukionekana handsome boy. Nguo zako tu humo ndani zina kazi ya kunuka kama kitu gani?
Unausikilizia au uko tayari? Nina mchongo na usikiliza. Huwa nausikilizia. Lakini kama utakuwa tayari hivi, tumuombe Mungu.
Hivi tayari.